Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kitu chako bora jasogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota yako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, like pia unaweza kutoa notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya CEO kutoka Wasafi, hapa nazungumzia mzee mzima Diamond Platnumz bana, kutoa jibu kwa bidada Mange Kimambi all the way from Marekani, lakini pia kutoa jibu kwa CEO kutoka Konde Music Worldwide, hapa namzungumzia mzee mzima Harmonize. Hii ni baada ya siku ya jana bwana mzee mzima Diamond Platnumz aliachia video ya remix ya ngoma yake ijulikana kwa jina la Komasava akimshirikisha msanii all the way from Marekani, hapa namzungumzia Jason Derulo, na ngoma yake kiukweli tokea ameachia bana imekwenda viral sana kwa mitandao ya kijamii, na mpaka hivi sasa ninavyozungumza hapa bana kwenye ukurasa wake wa YouTube bana mzee mzima Diamond hii video yake na zaidi ya wafuasi milioni 1 ndani ya masaa machache tu ambayo amepost. Kwa ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kikizungumzwa sana tokea siku ya jana ameiachia video hiyo bwana kubwa Diamond mpaka siku ya leo, baadhi ya mashabiki wakizungumza venye ambavyo anaelewa juu ya hiki ambacho amekifanya Diamond, kusema kwamba ukweli ni kwamba Diamond anapeperusha vizuri kweli bendera ya nchi yetu ya Tanzania kwa hiki ambacho anakifanya. Sasa hii kauli ya mashabiki ambayo ameizungumza kusema kwamba Diamond anapeperusha vizuri bendera ya nchi yetu ya Tanzania, bidada Mange Kimambi alizungumzia hii kauli na kusema kwamba Diamond anapeperusha vipi bendera ya nchi yetu ya Tanzania, kwa sababu hii video ya Komasava Remix imeonekana kwamba kuna mataifa matatu mashuhuri humu ndani ya video except Tanzania, kwa maana kwamba haya mataifa matatu ambayo Diamond amekwenda kushoot imeonekana kwamba ndio anapeperusha vizuri bendera ya nchi ya hayo mataifa, kwa sababu ndani ya video imeonekana kwamba kuna location ambayo Diamond ameshoot video ya huko Ureno, lakini pia Diamond ameshoot kuna location ya Ufaransa, lakini pia kwenye video inaonekana location ya taifa la Dubai. Sasa anapeperusha vipi bendera ya nchi yetu Tanzania wakati location za hizi video imeonekana kwamba Diamond amefanyia kwenye mataifa ya wenzetu? Ni kauli ambayo Mange Kimambi alimuuliza ushabiki na kufika mbali zaidi Mange Kimambi kusema kwamba mmekuwa tu mkimsifia Diamond kinafiki, kwa maana kwamba haya ambayo amekuwa akiyafanya Diamond ukweli ni kwamba hakuna ubunifu wowote ambao amekuwa akiufanya, lakini pia hakuna bendera ya nchi ya Tanzania ambayo anaipeperusha, kwa sababu amekuwa akishoot location za mataifa ya wenzetu ambapo amekuwa akitangaza utalii wa mataifa hayo na wala sio Tanzania. Kama ni kweli Diamond anapeperusha vizuri bendera ya nchi yetu ya Tanzania, hizi video zake ilibidi ashuti Tanzania, kwa sababu location ya Tanzania itakapoonekana dhahiri shahiri watu wengi watasema kwamba Diamond anatokea nchi ya Tanzania, lakini pia Diamond anapeperusha bendera ya Tanzania, kwa sababu location za video ambazo zitakazokuwa anashuti zitaonekana kwamba ni nchi yake ya Tanzania, na huenda akatangaza utalii wa nchi ya Tanzania, baadhi ya watu wa mataifa mbalimbali kuja Tanzania kuja kutalii kwenye kutengeneza mazingira ya kuleta pato la taifa juu ya kile ambacho atakachokifanya bwana mkubwa Diamond. Hiyo ni kauli ambayo ameizungumza Bidada Mange Kimambi kwa tahadharisha wale wote ambao wanasema kwamba Diamond anapeperusha vizuri bendera ya nchi yetu ya Tanzania kupitia hii remix ya video ya ngoma yake ya Komasava, kwa maana kwamba ameshutia kwenye mataifa ya nchi za wenzetu. Ni bora angekuja kushutia kwenye taifa letu la Tanzania, ingeonekana kwamba ametangaza utalii wa nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo ni kauli ambayo ameizungumza Mange Kimambi. Sasa baadhi ya mashabiki wameunga mkono kauli ya Mange Kimambi kusema kwamba ni kweli bwana anachokizungumza Mange Kimambi kusema kwamba Diamond ilibidi ashutie Tanzania kwa sababu ye Diamond ni msanii mkubwa na ni miongoni mwa wasanii ambao wamekuwa wakifuatiliwa sana. Kwa hiyo angeshuti location ya Tanzania ingekuwa rahisi sana baadhi ya watu wa mataifa mengine kuja Tanzania kuja kutalii, kuja kuangalia utalii wetu wa Tanzania, lakini pia angeweza kutangaza labda hii treni yetu ya mwendokasi ambayo imezinduliwa siku za hivi karibuni, angeweza kushuti Komasava kwenye hii treni ya mwendokasi, watu waone kwamba Tanzania pia tuna mwendokasi. Ni mambo ambayo amezungumza baadhi ya mashabiki, lakini kwa hiki ambacho amekifanya Diamond imeonekana dhahiri shahiri ya kwamba amekuwa akitangaza mataifa wenzetu, na hayo mataifa wenzetu yamekuwa akimnunua Diamond kwa pesa na amekuwa akigharamia hata hizi location kumlipa Diamond ili aweze kushuti huko ili waweze kutangaza mataifa yao. Ni kauli ambazo amezungumza baadhi ya mashabiki na kufika mbali zaidi kusema kwamba kuna mnara ule wa Ufaransa ambao umeonekana kwenye nyimbo ya Diamond. Sasa ni dhahiri shahiri Diamond anatangaza utalii wa nchi za wenzetu. Kwa hiki ambacho amezungumza Mange Kimambi, dhahiri shahiri yuko sahihi. Lakini kwa upande wa mzee mzima Harmonize naye pia ameunga mkono kauli ya bidada Mange Kimambi kuzungumza kusema kwamba wakae watu mkao wa kula, kwa sababu Suni atakuja kuachia video yake ya Sensema ambayo amemshirikisha bwana mkubwa Rayvanny na kusema kwamba Sensema itakuwa tishio kwa sababu location nyingi za video ya Sensema imefanyikia hapa Tanzania na yeye ndio ambaye anapeperusha vizuri bendera ya Tanzania kwa sababu nyimbo zake nyingi ambazo anashoot huwa anashutia hapa Tanzania.
Kutangaza utalii wa Tanzania. Kwa hiyo Harmonize ndio alistahili kupewa hilo jina la yeye kuwa anapeperusha vizuri bendera ya nchi yetu Tanzania, kwa sababu nyimbo nyingi ambazo anafanya Harmonize amekuwa akizifanyia ndani ya nchi yetu ya Tanzania na wala sio mzee mzima Diamond. Kwa hiyo Harmonize naye pia ametia neno kwa kile ambacho amekizungumza ni bidada Mange Kimambi kusema kwamba yeye Sensema ameshutia hapa Tanzania na watu wakae mkao wa kula, kwa sababu Sensema itakuwa tishio na hakuna video yoyote ambayo itazidi video yake ya Sensema. Ni kauli ambayo amezungumza mzee mzima Harmonize. Na ikumbuke tu kwamba hivi sasa bwana kuna beef kati ya Harmonize na Diamond mpaka kufikia mbali zaidi. Diamond alipotoa hii Komasava, Harmonize alimvuta bwana mkubwa Rayvanny alikaa chini kuandika Sensema ili waje kufanya competition na hii Komasava, na ukweli ni kwamba wametangaza vita na wao baada ya Diamond kuachia video ya Komasava na kusema kwamba soon as possible na wao wataachia video yao ya Sensema na itakuja kumpoteza bwana mkubwa Diamond kwenye trending kama yeye Diamond alivyompoteza Marioo baada ya kuachia Komasava. Marioo aliondoka kwenye trending ya ngoma yake Hakuna Matata video na kusimama yeye mzee mzima Diamond Platnumz. Sasa baada ya yote bana, tumeona siku ya leo kupitia ukurasa rasmi wa Instagram ya mzee mzima Diamond upande wa Insta story wakati upo huko Italy, alizungumza mzee mzima Diamond kusema kwamba amini mfamaji achelewe kutapatapa, akizungumzia bwana mkubwa Harmonize na kusema kwamba inabidi watu washindane na nyinyi bana, na wala sio kushindana na mimi, na nyinyi kushindana na mimi mnafanya makosa ya jinai kwa sababu mimi ndio baba yenu. Kweli ni kwamba Komasava ni moto wa kuotelea mbali, na wala sio nazungumza haya kwa mimi tu kupenda, hapana, kazi inajionyesha, kwa sababu msiwe tu watu wa kuzungumza zungumza kwenye mitandao ya kijamii, ni heri kazi iongee. Kwa hiyo mimi nimetoa hiyo, kwa hiyo kama mna uwezo wa kuishusha hiyo kwenye trending, basi mwachie video yenu na nyinyi tuone kama mnaweza mkaishusha hiyo Komasava kwenye trending. Kweli ni kwamba ubunifu unaofanya ni mkubwa sana na nastahili kupewa pongezi kwa hichi ambacho nakifanya, kwa sababu napeperusha vizuri bendera ya nchi yetu Tanzania, kwa sababu hiki ambacho nakifanya mimi natokea Tanzania. Kwa wale ambao mnasema kwamba sijui napeperusha vizuri bendera za nchi za wenzangu, itoshe tu kusema kwamba mimi ni Mtanzania. Kwa hiyo kama napeperusha vizuri bendera za huko, na wao pia wataona kwamba mimi natokea Tanzania. Kwa hiyo itakuwa rahisi sana wao kufuatilia Tanzania na kutaka kujua nchi ambayo natokea kwa sababu ya kipaji nilichokuwa nacho na kuamini kwamba huenda nchi yangu itakuwa na vipaji zaidi. Kwa hiyo ni kitu ambacho nikizungumza mzee Diamond kupitia ukurasa wake Instagram upande wa Insta story, kuwatahadharisha wale wote ambao wamekuwa wakimzungumzia vibaya kwa mtandao wa kijamii ikiwemo Harmonize pamoja na bidada Mange Kimambi all the way from Marekani, tokea ameachia video na kusema kwamba msio watu wa kukunja, mnatakiwa mkisupport na mkipongeza kitu ambacho kinatokea kwenye taifa lenu. Kwa hiyo ni kauli ambayo Diamond ameizungumza na kusema kwamba hakuna mtu yote ambaye anaweza kuishusha hiyo Komasava remix ya video kwenye trending namba 1, na kusema kwamba hiyo ni trailer tu, lakini picha zaidi ni kwamba nitakapokuja kutoa Komasava official video ndipo hapo ambapo nitakuwa nimewaua kabisa, kwa sababu hiyo Komasava nimefanya remix na watu wengi sana, msione na Jason Derulo hapo tu nimeanza tu kuwastua tu, lakini na vingi ambavyo nitavishusha huko YouTube, mkae mkao wa kula. Ni kauli ambayo amezungumza Diamond kusema kwamba kumbe hii Komasava remix ana nyimbo zingine ambazo I mean, ana remix nyingine ambayo amefanya na wasanii wengine wakubwa, hii Komasava. Kwa hiyo hapo amefanya kama trailer, picha zaidi litakuja endapo kama ataachia hizo remix zingine, lakini pia anapoachia official video ya Komasava. Kwa hiyo Diamond amewatahadharisha wote wakae kimya kwa hiki ambacho amekifanya. Yeye ni msanii mkubwa, lakini pia ni msanii mbunifu hapa nchini kwetu Tanzania. Una nini cha kuzungumza juu hiki ambacho kinaendelea? Unaungana na Harmonize na bidada Mange Kimambi kwa kile ambacho amezungumza kusema kwamba Diamond hana ubunifu wowote, lakini Diamond amekuwa akipeperusha vizuri bendera za mataifa mengine, au unaungana na wale ambao wanazungumza kusema kwamba Diamond anapeperusha vizuri bendera ya nchi yetu Tanzania kwa kile ambacho amekuwa akifanya kwa muda mrefu? Hem, drop ya comment juu hiki ambacho nimekusogezea. I hope umeenjoy mwanzo mpaka kufikia juu hii update ambayo nimekusogezea. Fahamu kwamba mwisho ya update ndio mwanzo wa kingine kale ambako na trend Bio Media, ambacho nakuomba tu ni kuendelea kusalia nasi bana. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more updates.